Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba mama.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba.
Karibu.
Asante.
Samahani, tumekuita hapa baba, kuna matatizo. Mama Jasmine alimtuma mtoto kuniita asubuhi. Nilifika hapa nikakutana na matatizo. Nikakuta huyu mwanamke amelala hapo mlangoni kwa Mama Jasmine nje ya geti. Mama Jasmine kwa maelezo yake anadai Jasmine alikuwa anaenda shuleni asubuhi. Kutoka nje anakuta mtu amelala hapo nje ya geti. Akaja kumuita mamake. Mamake kwenda kumwangalia huyo mtu anakuta kweli mtu amelala hapo nje ya geti lake. Kumtazama mtu anakuta akagundua kwamba bado hajafa. Ndio maana wakaniita mimi balozi. Nikiwa kama mimi balozi tukaona kama kwamba bado hajafa ni mzima, tukaamua tumuingize ndani. Sasa tukaona kwamba basi tumtazamie hata masaa 5, kama bado hajazinduka tumpeleke hospitali. Nikaenda nyumbani kufanya mawili matatu, nikabadilisha nguo, kurudi nakuta bado hali ni hii tu. Na ndio maana nikakuita babangu tusaidiane, tunafanyeje?
Mwenyekiti, sijui sasa mnanisaidieje kwa hili. Hali ndo kama mnavyoiona.
Na kukusaidia ni njia ya kumpeleka hospitali.
Ni kweli tumpeleke hospitali huyo.
Embrace the vibe.
Ah, ah, oh, mwa. Nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. Ah, it's not my aim kukuumiza we mwanangu, it's not my aim kukukataa damu yangu, it's not my aim kukuumiza kipenzi changu, it's not my aim kukuumiza rafiki yangu, best friend. Ah, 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 ah. Sio dhamira na wala sijakusudia, sio dhamira. Ah, ah, oh, mwa. Nasema sikujua kama itatokea,
Shikamoo. Shikamoo dada.
Marahaba.
Naulizia majenereta. Nataka kununua na mimi majenereta kule nyumbani nafugaga samaki na mimi na bwana nataka nini navutia maji.
Majenereta hapa hamna, angalia hata huko mbele.
Dada, shida nini?
Si huyu anaulizia majenereta, sijui chizi.
Wewe. Wewe tena huko unafanya nini? Eh? Usinikwambia sikutaki, wewe umekuja kufanya nini huko? Naongea na wewe. Shida nini huko? Sema umepata nini?
Jibu langu.
Jibu lako kuhusu nini?
Sema nakupenda.
Si nikwambia sikutaki wewe. Hebu toka hapo. Ondoka, fanya haraka. Wewe ndakuitia polisi, toka. Watu wengine sijui wakoje ovyo.
sio dhamira.
Wewe wanangu, tushafika. Tuangalie harakati za kula.
Okay Sadi, sijui naanzia wapi.
Mwenyewe niko nawaza hapo kuanzia. Sijui tunaanzia.
Oya, mimi nina wazo. Tunatakiwa tupige hela. Mimi najifanya kipofu, nyinyi mnaniongoza. Tupige hela wanangu, au mnasemaje?
Ah, mwanangu bonge la wazo hilo. Twendeni sasa.
Tuliamshe basi.
Sio dhamira na wala sijakusudia, Mola najua, wewe mwanangu ndo najua.
Hivi dadangu, hakuna unalolikumbuka hata moja?
Nilimkumbuka mwanangu Moses.
Moses, namba yake ya simu? Kijiji anachoishi? Mtihani kwa kweli.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Naomba msaada.
Mimi tangia nimetoka kazini sana. Sina shida. Niwasaidie.
Asante.
Haya, karibuni tena.
Mwenyekiti, mimi nimekuita
Ndio.
kuhusiana na huyo mgonjwa wangu,
Sawa.
maana nimeona kimya, sioni chochote kinachoendelea, na mliniahidi kwamba mtanisaidia. Sasa siku hii leo ya tano.
Wewe umeshayafikisha kwetu kwa sasa. Kwa hiyo na sisi lazima tutafute mbinu gani itakayotumika ili kukupa wewe urahisi. Unajua kitu kinakuwa rahisi wakati tunasema siku 3 au siku 5, lakini bado kinakuwa na utafiti zaidi ndani wa serikali ili kuweza kukusaidia. Tukusaidia vipi sasa? Hatuwezi kuondoka tu ili mradi group tumesema tutakusaidia basi tukakusaidia kisichowezekana. Takiwa lazima tutafute nini kitakachowezekana kukusaidia ili na wewe uridhike na ule msaada wetu.
Sawa mwenyekiti, mimi nitashukuru kwa hilo.
Ndio.
Sio dhamira.
Marahaba.
Tunaomba hifadhi, tuna njaa.
Na njaa. Njaa.
Mwanangu, huyu zumbukuku tunampiga sawa. Dishi limeyumba, yaani tukikuta kwa na TV tunapita nayo. Ndio. Tusimpigie hapo. Twendeni.
Shemeji, muda mrefu umenisambu.
Ni kweli muda mrefu, lakini ni changamoto za kimaisha. Si unajua katika kuhangaika hangaika, mtu ukiondoka, ukienda, ukirudi, mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo ndio maana muda hata kuja nyumbani huko unakuwa na ukosa. Lakini naamini kwamba kama kungekuwa kuna tatizo basi ungeshanipigia simu na mimi nimeshawasili kama ninavyowasili. Kwa hiyo kiukweli sasa hivi nimebanana yani. Si unajua tunahangaika hangaika tupate chochote cha kuingia kinywani.
Hata hivyo mimi mwenyewe nilipata changamoto hapa juzi kati.
Ndio.
Kuna mama mmoja bwana alidondoka nje ya geti yangu. Sasa mwanangu huyu mwanao Jasmini atoke aende shule, kamkuta yule mama amedondoka. Kutoka kweli kuja kuniita mimi, kutoka namkuta yule mama kweli Kaanguka hapo. Kumsogelea yule mama, kamuona kama ni mzima hajafa.
Ndio.
Kabidi hapa nifanyeje? Nikafuata sheria. Nikamchukua mwenyekiti, nikamchukua balozi. Basi walipokuja pale kweli huduma ya kwanza wakasema kwamba hebu tumfanyie nini huyu mama? Tumwangalizie kwanza. Tumhifadhi kwanza ndani, tumweke ndani ili tumwangalizie hali yake, labda huenda anaweza kazinduka, basi akatupa machache.
Ndio.
Kweli tumekaa naye muda kama saa moja hivi akawa amezinduka. Alivyozinduka hivyo, lakini bado akawa hana ufahamu.
Twendeni nyumbani. Ndugu yangu anasaidiaga watu. Twendeni nyumbani.
Yaani hafahamu lolote.
Yaani kapoteza kumbukumbu.
Kapoteza kumbukumbu, yani yeye anachokifahamu ni kitu kimoja tu. Ni kwamba kila unamuuliza anaongea kwamba mimi ninachokikumbuka namkumbuka mwanangu Moses tu. Basi sasa leo ndo katika hivyo pita pita yangu ninapopita pita, nimefika hapo ndo nikakumbuka huyu Moses, huyu mama anayemtaja asijakaa ndo shemeji naye anaitwa Moses. Ndo lengo kuu la kupitia hapa.
Yaani kiukweli tu mimi nikuondoe shaka labda. Mimi kiukweli mama yangu ni mzima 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 wa afya. Hana tatizo lolote. Alafu hata kama angekuwa ana ratiba ya kuja huku niliko, basi tungewasiliana na angekuja. Ila wewe unavyoniambia hivyo na unavyonielezea hivyo na huyo alivyotaja jina hilo Moses kuniambia ndio mimi, hilo nakataa. Mama yangu huko aliko na biashara zake na maisha yake mazuri tu na wala hana historia ya ugonjwa wowote. Kwa kuhusu swala hilo kwamba ni mama yangu ni kuondoe shaka. Hamna, mama yangu mimi yupo na ni mzima na hana tatizo lolote. Ndio.
Wewe bwana uje umuone shemeji. Anaweza kaa ndo wewe, uje umuone bwana.
Mimi kuja kumwangalia nitakuja, lakini sio mama yangu na 100%.
Na uje bwana.
Haya.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Nini shida?
Nilikuwa kule nikutana na watoto. Wanaomba msaada. Wanasema eti wanataka wana njaa. Nikasema si nakumbuka mama alisema tuwe tunawasaidia, mimi ndo nimewaleta. Watoto wana njaa, si eti? Watoto wana njaa.
Hivi ndugu yangu una akili kweli wewe? Nakuza una akili kweli wewe? Hivi una hela gani wewe ya kuweza kulisha watu wote hawa? Mbona kwa ujiongeze wewe ndugu yangu? Ana nyepo poteni hapa.
Tunaomba msaada wako.
Poteni hapa.
Tunaomba msaada wako blaza.
Msie.
Wasaidie. Oh, mbaya.
Tani.
Ah, ah, oh,
Uko sawa? Jamani.
nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. Ah, sio dhamira.
Blaza Gwamaka. Acha bwana. Dada.
Embrace the vibe.
Oh, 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 mwa. Nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. Ah, it's not my aim kukuumiza we mwanangu, it's not my aim kukukataa damu yangu, it's not my aim kukuumiza kipenzi changu, it's not my aim kukuumiza.